Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله سبحانه وتعالى خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم نلقاه. يا نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. فيا عباد الله، قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndio sababu kubwa ya mimi pamoja na wewe kuipata nafasi hii adhimu ya kuwa hai. Kwani ndugu zangu Waislamu, kuna wenzetu wengi waliokuwa wanatamani na wanapenda waipate nafasi kama hii tunayoipata mimi na wewe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia kuipata nafasi hii, bali nafasi hii tumeipewa mimi na wewe. Ndugu zangu Waislamu, unapopewa nafasi itumie vizuri ili baadaye usije ukajuta. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. La pili, Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ndugu zangu Waislamu, hakuna lengo ambalo mwanadamu ameumbiwa kwalo isipokuwa ni kumcha Allah, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani kwamba enyi mliomwamini Mola wenu mcheni ukweli wa kumcha. Na pia tulijue lengo la kuumbwa katika hii dunia sisi wanadamu ni kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu hivi leo tumelisahau lile lengo na tunafanya kinyume na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa sisi ni katika wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha. Ndugu zangu Waislamu, maudhui au anwani ya khutba yetu ya leo itazungumzia asharatu saa, alama za kiyama. Nakumbuka kuna siku niliwahi kuzungumza kuhusiana na dalili za kiyama ama alama za kiyama, na nilizitaja dalili 10 ambazo dalili hizo zikidhihiri ndio kiyama kinasimama. Lakini hivi leo ndugu zangu Waislamu, nitakuwa ama nitataja ama nitazungumza kuhusiana na dalili za kiyama zile ndogo ndogo ambazo tayari baadhi ya dalili zimedhihiri na baadhi ya dalili bado hazijadhihiri. Tukumbukeni katika dalili za kiyama ama katika ashratu saa kuna alama za aina mbili. Kuna alama za aina mbili. Kuna dalili za kiyama ndogo na kuna dalili za kiyama kubwa. Hizo dalili za kiyama kubwa zenyewe zikidhihiri ndiyo kiyama kinasimama muda huo huo. Lakini dalili za kiyama ndogo ndogo hizi ndo ambazo tayari zishadhihiri na tayari tunaziona. Na leo hii kwa ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tutaziona na tupo tunaishi nazo katika jamii yetu. Tumuombe Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema siku moja alikuwa amekaa na wenzake wakawa wanapiga story, Ama wakawa wanazungumza, na katika kuzungumza Anas anasema aliwauliza wenzake, jamani, enyi masahaba wenzangu, liuhadithannakum hadithan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, enyi masahaba wenzangu, hivi nisikupeni hadithi, nisikupeni habari kwamba kuhusiana yale alionipea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nisikupeni habari ya namna hiyo? Masahaba wakasema bala ya Anas, tuambie awe Anas, Mtume akasemaje? Akasema anna sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema inna min ashrati saa, hakika katika dalili za kiyama, hakika katika alama za kiyama, miongoni mwa alama za kiyama, Mtume amesema ayurfa alilmu, kwanza kabisa ni kuondoshwa elimu. Kaifa yurfa'u alilmu, vipi itaondoshwa elimu? Mwenyezi Mungu atume malaika aje aondoshe elimu katika vichwa vyetu. Mwenyezi Mungu afanyeje ili elimu ziondoke? Mwenyezi Mungu ataleta misiba ya wanaozuoni kufariki, ndio kuondoka kwa elimu. Wale mashehe wakubwa ambao tunawafahamu watakufa. Mtakaa baada ya muda mchache mtasikia shekhe fulani kafa, baada ya muda mchache shekhe fulani kafa, na huko ndio kuondoshwa kwa elimu, ndugu zangu Waislamu. Na hiyo pia ni moja katika dalili za kiyama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezisema. Sio hivyo tu, hapana, wayukthiru ljahl, elimu itaondoshwa alafu utakithiri ujinga. Elimu itaondoshwa na ujinga utakithiri. Hivi leo ndugu zangu Waislamu, ukiangalia katika jamii, kila mtu ni mwanazuoni sasa hivi, kila mtu anajua sasa hivi, hakuna mwenye ambaye hajui, kila mmoja anajua. Na ukitaka kumwelekeza mtu anakwambia nafahamu kuliko wewe. Hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema, na pia ni moja katika dalili za kusimama kiyama. Kiyama hakipo mbali ndugu zangu Waislamu, kiyama kimekaribia. Sio hivyo, hapana. Wayukthiru zina, na kukithiri zinaa. Zina itakithiri katika jamii. Hivi leo kijana kama mimi, kama sizini, basi nitakuwa ninazungumzwa katika jamii vibaya, na mara nyingine nitaonekana namna gani vipi, watu wataanza kunisema ubaya, na nitaonekana mimi mjinga, nitaonekana bado mshamba mimi kama sizini. Yaani ili nionekane mjanja, ni kwa mfano nimekodisha chumba au na nyumba yangu, nionekane kila siku nimekamata wanawake na kupeleka ndani kwangu na kwenda kuwazini, ndo nitaonekana mjanja. Lakini kijana kama unavaa kanzu, unaishi na kanzu, unatembea na kanzu, wewe sio mjanja, unaonekana katika jamii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa hadha huwa alamatu saa. Hii pia ni dalili katika alama za kiyama. Kiyama hakipo kwa ndugu zangu Waislamu. Mtume aliyesema, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye, wama yantiqu anil hawa, Mtume alikuwa hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa Mtume alikuwa kitu chochote anachozungumza anateremshiwa wahai. Na haya ambayo tumesema hapa Bwana Mtume Muhammad kaisema, na ndio ambaye anadhihiri katika jamii hivi leo, ndugu zangu Waislamu. Allah tukinge naye hayo inshallah. Si hivyo, hapana. Dalili nyingine katika dalili za kiyama, wa yukthiru shurbi lkhamri, na kukithiri kunywewa kwa pombe, na kukithiri kunywewa kwa pombe. Hivi leo watu wengi tunakunywa sana pombe, sisemee ambayo tuko msikitini, hapana, lakini pia tunaishi nao katika jamii. Kila sehemu unapopita watu ni walevi, na sasa hivi pombe imehalalishwa, na imefika hatua kuna miziki ambazo zinaimbwa za kufanyaje, za kuwatengeneza watu waende katika pombe, za kuwaita watu katika pombe. Inafika hatua watu wanasema pombe ni tamu, bia ni tamu, wanasema. Huko ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hizo ni moja katika dalili za kiyama, na ukiona hivyo kiyama hakipo mbali, ndugu zangu Waislamu. Sio hivyo, hapana. Wayaqilu rijal, na kuwa wachache wanamume. Wanamume watakuwa wachache ndugu zangu Waislamu, kama hivi leo tunavyoona, utakuta ni mwanamume lakini si mwanamume. Leo hii katika jamii kumejaa mashoga, na walikuwa ni wanamume ambao wameumbwa na maumbile ya kiwanamume, lakini wamebadilisha maumbile yao na wamevaa maumbile ya kiwanawake. Hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema, watakuwa wachache wanamume na wanawake watakuwa ni wengi. Ndio haya ambayo tunaona sasa hivi hapa, wanaume tumekuwa ni wachache, wanawake kibao. Hiyo pia ni moja ya dalili za kiyama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema. Pia Mtume akasema hata yakunu al-khamsina imra'atan alqayyim Wahida, mpaka itakuja kufikia tena zama, ndugu zangu Waislamu, mwanamke mmoja, subhanallah, mwanamume mmoja atafuatwa na wanawake 50. Hapo mbele itakuja zama namna hiyo, mbele tunapokwenda huko itakuja zama namna hiyo, mwanamume mmoja atafuatwa na wanawake 50, anataka wazini naye. Ndio tunapoendea huko, na hiyo yote ni kwa sababu ya uchache wa wanamume. Wengi wamejivika kuwa mashoga, wanamume wengi hakuna kazi. Basi haya yote haya tutayaona mbeleni huko, ndugu zangu Waislamu. Lakini si hadithi yetu, hapana. Pia akasema tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la taqumu saa, hakitosimama kiyama hata yataqaraba zamanu, mpaka zikurubiane zama. Mtume pia akasema hakitosimama kiyama mpaka zikurubiane zama. Zama zitakurubiana vipi? Anasema Mtume, fatakunu sana kashahara, mwaka utakuwa kama mwezi. Mwaka utakuwa kama mwezi, ndugu zangu Waislamu. Na ndio haya ambayo tunaona sasa hivi, mwaka umekuwa kama mwezi sasa hivi, ndugu zangu Waislamu. Majuzi kati ulikuwa mwezi wa kwanza, hapa leo mwezi wa 11. Na si mwezi, sio mwaka kuwa kama mwezi, hapana. Na Mtume akasema mwezi utakuwa kama wiki, na wiki itakuwa kama siku moja, na siku moja itakuwa kama lisali moja. Hizo pia ni katika dalili za kiyama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezisema zitadhihiri. Baada ya kudhihiri kiyama kinasimama, haviko mbali, tunavyo na tunaishi nazo katika jamii. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema insha Allah. Hadithi nyingine ya Abu Musa al-Ash'ari, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema la yatiyanna ala nas zamanun, itakuja zama kwa watu, kuna watu watakuja, kuna zama itakuja, yatufu rajulu fihi bisadaqa min adh-dhahabi wal-fidda, itakuja zama katika watu, mtu atakuwa anatembea na dhahabu mkononi, atatembea na mabilioni ya pesa, anamtafuta mtu ili ampee pesa hiyo, lakini anamfikia mtu huyo, anamwambia bwana, hiyo uliyokuwa nayo ni ndogo, mie ninayo nyingi zaidi ya hiyo. Mtu atachukua pesa apeleke sadaka msikitini. Utakuja msikitini kutoa sadaka hapa, utasikia mama anakwambia bwana, hapa msikitini kuna mabilioni ya pesa, hivi hatuhitaji sadaka yako. Utamtafuta mwanazuoni umpelekee pesa, bwana natoa sadaka yangu hii, atakwambia bwana mimi ninayo kama hiyo. Utamtafuta fukara ya maskini yatima kwenda kumpelekea sadaka, atakwambia bwana, hiyo uliokuwa nayo ni ndogo, mimi na nyingi kama hiyo. Hivi leo maskini ya Rabbi tunaambiwa kutoa sadaka, watu wanakuwa wagumu. Unasubiri mpaka siku ifike uje utoe, ushinde kutoa. Unasubiri siku utakapofikia mwisho, kiama kinasimama, wewe unaenda kutoa ikataliwe. Tutoeni sadaka ndugu zangu Waislamu, una uwezo wa kutoa, toa. Isikafika hatua ukajuta ukasema lau ningelifanya kama fulani, ningekuwa kama fulani hivi leo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watoaji wa sadaka insha Allah. Lakini hadithi nyingine, Aba Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema Aba Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la taqumu saa, hakitasimama kiyama hata tudhhira alfitna, mpaka idhihiri fitina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakitosimama kiyama mpaka idhihiri fitina, kama hivi leo tunavyofitiniana wenyewe kwa wenyewe. Mtu anachukua maneno huku anapeleka kule, anayetoa kule anayarudisha huku. Haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, na yakija hayo kiyama kinasimama. Kiyama hakipo mbali. Ninyi wenyewe mashahidi ndugu zangu Waislamu. Sasa hii imekuwa fitna kama maji ya kunywa. Mtu, kuna baadhi ya watu wasipomfitini mwenziwe hana raha kabisa, mpaka alete fitina kwa mwenzake ndio anaona raha katika maisha yake. Haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, na hayo pia ni katika asharatu saa, ni katika alama za kiyama. Kiyama hakipo mbali Waislamu. Turudini kwa Allah, tufanyeni ibada, kwani kiyama hakipo mbali Waislamu. Haya, wayukthiru alkadhbu, utakithiri uongo. Hivi leo mtu hapa ili apate kitu lazima aingize na uongo ndani yake. Hivi leo mtu hata akiwa labda aenda kuomba kazi mpaka aseme na uongo. Hivi leo mtu yaani kila anachozungumza kwanza lazima alete uongo ndani yake. Hii yote ni katika asharatu saa, ni katika alama za kiyama. Kiyama hakipo mbali, turudini kwa ajili ya Allah Waislamu. Si hivi hapana. Watatakarabu alaswaq, Na masoko yatakaribiana, masoko yatakuwa karibu karibu, isiye kafika hatua mkasema ah, sasa hivi tuna maendeleo kweli kweli, masoko yamekuwa karibu karibu. Hapana, yote ni katika alamatu saa, ni katika alama za kiyama. Kiyama hakipo mbali. Mtume alisema ukiona masoko yanakuwa karibu karibu, ujue ndio miongoni mwa alama za kiyama. Hiyo ni dalili katika dalili za kiyama. Kama hivi leo tunavyoona pale kuna soko, pale kuna soko, pale kuna soko, pale kuna soko, si maendeleo, bali ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume hakuishia hapa, hapana. Pia Mtume akasema la taqumu saa, hakitosimama kiyama hata yakhsifa bitaifa, mpaka itokee mitetemeko. Hakitosimama kiyama mpaka itokee mitetemeko. Kama tunavyosikia nchi fulani kuna mtetemeko, utasikia leo mtetemeko umepita, utasikia leo kulikuwa na mtetemeko sehemu fulani. Haya yote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyesema, na yote haya Mtume alisema yakidhihiri ndo kiyama kinasimama, na kweli anadhihiri haya, ndugu zangu Waislamu. Lakini pia maswahaba Mtume alipowaambia kuhusiana na haya matetemeko yatakapodhihiri, basi maswahaba walimuuliza, ya Rasulullah, je, hiyo mitetemeko itakuja kudhihiri muda gani? Muda gani itadhihiri hiyo mitetemeko ya Rasulullah? Mtume akasema dhalika ya asuhabi, enyi maswahaba zangu, mitetemeko itakuja idha sharibu alkhumura, pindi itakaponywewa pombe. Pombe ikinywewa kwa wingi, watu wakikithiri kunywa pombe, ndio mitetemeko itaanza kutokea. Na si hivyo, hapana, walabsu alharira, na watu watakapoanza kuvaa hariri. Hariri pia ni miongoni mwa dalili za kiyama. Da hariri zikivaliwa, ndugu zangu Waislamu, ni moja ya dalili katika dalili za kiyama. Na si hariri tu, hapana, watakhadhu alqiyamati, na kupigwa kwa vinanda. Kupigwa kwa vinanda Waislamu pia ni moja ya dalili za kiyama. Na si hivi, hapana, watakafi rijalu birrijal, na kutoshelezana wanamume kwa wanamume, kuingiliana wanamume kwa wanamume inakuwa ni sababu pia mitetemeko kutokea katika jamii, na pia ni moja ya dalili za kiyama. Kuingiliana wanamume kwa wanamume ni moja ya dalili za kiyama. Kuingiliwa mwanamume ni moja ya dalili za kiyama. Wewe mwanamume kumwingilia mwanamume mwenzako ni dalili za kiyama. Na si wanamume, hapana, wanisau binnisai, na wanawake kwa wanawake. Itafika hatua wataingiliana wanawake kwa wanawake, kama hivi leo tunavyofahamu ndugu zangu Waislamu, kuna wanawake ambao wao kazi yao ni kuwatosheleza wanawake wenzao tu, na wanajiita wanawake, si jina gani wanajiita leo, ndugu zangu Waislamu. Hata hapa Kinondoni wapo, na inawezekana kuna baadhi ya watu ni ndugu zao. Haya yote ni min alamatu saa, ni katika alama za kiyama. Waislamu tutakwenda kumweleza nini Allah siku ya kiyama ikifika hapo? Na mara nyingine kuna wengine si ndugu zao tu, hapana, ni wanao. Hebu tujiulize Waislamu, kipi tutakwenda kumweleza Allah siku ya kiyama? Siku ambayo inatisha, siku ambayo haina mfano kwa yeyote. Leo hii tunaona machafu yaendelee katika jamii, wenyewe tunafurahi na tunaona ndio maendeleo. Tunacheka na mashoga mitaani, tunacheka na wanawake ambao wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe mitaani, na sisi hatupazi sauti zetu kuambia kipi tutakwenda kumweleza Allah siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kwa mara ya pili juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ifahamike ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo ambalo mwanadamu ameumbiwa kwalo isipokuwa ni kumcha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumbapo majini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, ifika hatua tulifikia lengo tulioumbiwa. Maisha ya dunia na vilivyomo katika dunia si chochote wala si lolote. Ifika hatua tufahamu lengo la kuumbwa katika hii dunia sisi wanadamu ni kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hutuba yetu ya kwanza.
Ilizungumza kuhusiana na ashratu saa, kuhusiana na dalili za kiyama. Na hivi leo tena subhanallah, na kwa muda huu tena tutaendelea kuzichambua na kuziona alama za kiyama. Kwani Waislamu, kiyama hakipo mbali, kiyama kimekaribia, saa yoyote, muda wote kiyama kinasimama. Mtume aliyosema yote, Mtume aliyosema yote tayari yameshadhihiri. Ni baadhi tu ya alama nasema, lakini pia kuna baadhi ya alama nyingine ambazo zimo na Mtume alizisema zikidhihiri hizo ndio kiyama kitasimama. Miongoni pia mwa dalili za kiyama ambazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizisema, alisema itafika hatua watu wataipenda sana dunia, wataisahau akhera. Hiyo pia ni dalili miongoni mwa dalili za kiyama. Lakini pia Mtume alisema katika dalili za kiyama nyingine, watu watapenda mali, watasahau aliyeziumba hizo mali. Bimaana kwamba watu watakuwa wanapenda sana mali zao, watamsahau Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameziumba hizo mali. Lakini pia Mtume alisema watu watapenda sana majumba yao, watasahau makaburi yao. Hivi leo watu wanajenga nyumba nzuri, anatia marumaru, nyumba ina miaka 10 inajengwa tu, lakini mtu hajawahi kujenga kaburi lake. Lakini pia Mtume alisema wanawake watatembea uchi, mwanamke atembea akiwa amevaa lakini kama vile hajavaa. Jingine Mtume akasema wanawake watajaa masokoni. Yote haya ni katika dalili za kiyama. Tuendelee Waislamu, tuendelee kuziona dalili za kiyama kutoka pia kwa Rasulullah, kwa Abu Huraira. Abu Huraira huyo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la taqumu saa, hakitosimama kiyama hata yuqbidha alilmu, pia mpaka iondoshwe elimu. Na tuliona mwanzo kwa Waislamu, vipi, namna gani itaondoshwa elimu? Elimu itaondoshwa vipi? Mwanzoni nimesema Waislamu, kuondoshwa kwa elimu ni kuondoka wanawazuoni, mashehe wakubwa wataondoka, kama tunavyoangalia kwa taarifa ya habari kwenye nini, wenyewe tunafahamu sasa hivi mashehe wanakufa hatari. Kufa kwa mashehe sio kama namna gani vipi, hapana, ni moja ya dalili za kiyama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema. Anasema pia Mtume, wa yakthuru alharaju, na itadhihiri mipigano, vita vitadhihiri, wa huwa alqatlu, vita vitadhihiri, kama tunavyosikia hata kwenye taarifa za habari. Ukiangalia YouTube, ukienda Facebook, si WhatsApp na wapi huko, unaona namna gani Palestina wanapigana. Hii sio kwamba ni mipigano ya kawaida kawaida, hapana. Haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema. Na kupigana kwa Palestina pia ni moja ya dalili za kiyama. Mtume alisema watapigana Palestina vita, na vita Palestina ikiisha, Waislamu kiyama kinasimama. Mwanzoni nimesema Mtume alikuwa hasemi kwa maneno tu ya kwake, hapana. Na Mtume kupigana kwa Palestina, Mtume aliitabiri hiyo kwamba itatokea, na ni moja miongoni mwa dalili za kiyama. Ndio hiyo ambayo tumesema wakthuru alharju, itakithiri mipigano. Moja mipigano ni Palestina. Wenyewe tunaona kwa taarifa za habari, si inapigana si kitu gani, yote tunaona haya ndugu zangu Waislamu. Lakini pia ifika hatua wale wenzetu wa Palestina tuwaombee dua na tusipende kuchekelea wanavyopigwa wenzetu, hapana. Ikumbukwe kuwa kwamba Palestina ndio Qur'ani, baadhi ya ulama wanasema Qur'ani imeshukia pale pale. Baadhi ya ulama pia wanasema Palestina ndipo kiyama kitasimama. Lakini pia Palestina hapo hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopandia ile ngazi na kwenda ila alalam alulwi. Allah anasemaje? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mtume anakwenda safari yake Isra na Mi'raji, amemaliza safari yake Isra, kamfunga ngamia wake pale katika msikiti wa Palestina, amemfunga. Tukisoma katika Isra na Mi'raji, inafika hatua ngazi inateremshwa katika mji ule ule Palestina. Baada ya muda mchache mtume anapanda ila alam al-ulwi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote ama kupigana kwa Palestina pia ni moja mwa dalili za kiyama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisema.
Namalizia na hadithi ya mwisho. Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anasema, Anas qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Rasulullah kwamba inna min ashrati saa, hakika kukithiri kwa kiyama ni kubakia Waislamu majina, ni kubakia Waislamu majina. Kama vile ukipita mtaani huko unamuuliza mtu, wewe bwana, wewe dini gani? Anakuambia mimi Muislamu. Msikitini hapajui. Toka aumbwe, subhanallah, toka azaliwe hajawahi kupakanyaga msikitini. Na kuna baadhi ya watu ni Waislamu, lakini mpaka asikie kuna msiba ama afiwe ndo aambie bwana, jeneza linapatikana msikitini, kachukueni jeneza, ndo aje msikitini, lakini msikitini hapajui. Yani Waislamu hivyo. Mtume alisema hiyo. Hata Saidina Ali karamallahu wajha alisema hadithi pia hivyo hivyo. Saidina Ali alisema hivi, yati ala nasi zamani, itakuja zama juu ya watu ambao ndio sisi hapa, la yabqa min alislam illa ismu, hakutabakia katika Uislamu isipokuwa Waislamu majina. Mfano natolea hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkubwa, na ukiangalia watu wa Dar es Salaam asilimia 90 na ama asilimia 50 kuendelea 50 na 80 hivi ni Waislamu. Lakini Waislamu hao ni Waislamu majina, na hakuna sehemu yenye misikiti mingi kama Dar, lakini utakuta misikitini hakuna watu. Leo hii fika hatua mtu atoke hapa akusanye watu Waislamu nje huko, huu msikiti unajaa na unafurika. Lakini wako wapi sasa hivi? Hao ni Waislamu majina, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallama, ni moja pia mwa dalili za Kiyama. Akasema pia wala minad-din, wala katika dini, illa rasmu, isipokuwa alama. Hakutabakia katika dini, dini haitaendelea, bali kutakuwa na alama za kujulisha tu kama kuna dini. Miongoni mwa alama za kujulisha kuna dini ni wanawazuoni, mashehe, maimamu, misikiti, madrasa. Hizo ndo alama za kujua kwamba dini pia ipo. Lakini wafuatiliaji na wasomaji wa dini hakuna, na watu wamejaa na ni Waislamu, na wengine tuko msikitini tunaswali, hatuijui dini yetu hivyo. Hiyo pia ni moja katika alamatu saa. Wala min alqurani illa darsuhu, wala katika Qurani isipokuwa Qurani itakuwa inasomwa kwenye khitma. Qurani itasomwa Ijumaa hadi Ijumaa. Lakini mtu hajiwekei katika maisha kama mimi kila siku lazima nisome juzi moja, bwana mimi kila siku lazima nisome sura ngapi? Hakuna kitu kama hicho. Itoke kuna msiba ndio zamani kachukua mizo msikitini hapo, ndio juzi kuchukuliwe, ndio watu wakasoma Qurani. Na ukishamaliza kusoma Qurani zinawekwa tena mpaka usome msiba mwingine. Yote haya ni min alamati saa, ni katika alama za kiyama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisema. Pia Mtume akasema ya'muruna masajidahum wa hiya khurabun, watu wataipamba misikiti yao, watairemba misikiti yao, wataitia tairi misikiti yao, itatiwa kila aina ya urembo msikiti, lakini hakuna waswaliji. Kama tunavyoona sasa hivi, ndugu zangu Waislamu, misikiti ni mizuri kweli kweli, lakini watu wa kuswali hakuna. Hiyo yote ni moja katika alama za kiyama. Lakini Mtume akasema asharru ahlu zaman, asharru ahlu dhalika zaman, waovu mno, waovu sana katika zama hizo, watu watakuwa waovu sana katika zama hizo. Ulamauhum ni wanaozuoni. Kivipi wanaozuoni watakuwa tena waovu? Leo hii mashekha ambao wanasema la taqrabu zina, msikurubie zina, wao ndo wazinifu wakubwa, wao ndo wasema uongo, wao ndo wafitinishaji, wao ndo kufanya kila aina ya balaa. Hakuna uaminifu sasa hivi. Tena Mtume akasema hawa wanazuoni minhum takhruju lfitna wa ilayhim taudu, watakuwa wanafitiniana wenyewe kwa wenyewe. Bwana shekhe fulani, umesikia shekhe Mandai kwambia kitu fulani, tena anayatoa kula anayepeleka yule. Wanazuoni hao zama hizi, na wenyewe tunawaona Waislamu, hasa maimamu. Kuna baadhi ya maimamu, imamu mkubwa na msaidizi, mwenye msaidizi anataka awe mkubwa, atafanyaje? Fitna inaanza.
Eh bwana, amemsikia imamu fulani kasema kitu fulani, lengo ashike nafasi ya kwanza yeye, lengo ashike imamu mkubwa yeye, anapitia kwenye fitna fitna ili awe imamu mkubwa yeye. Yote haya Mtume amesema wa haulai alamatu saa, haya yote ni miongoni mwa alama za kiyama. Waislamu, kiyama hakipo mbali, kiyama kimekaribia. Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, mwiogopeni sana siku mtakayeregeshwa kwa Mola wenu. Inatisha Waislamu, tena inatisha hasa. Isifike tu tukadanganywa na haya maisha ya dunia, tukadanganywa na vilivyomo katika dunia. Inshallah Waislamu, tumuombe Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Pia Mwenyezi Mungu tumuombe atujalie mwisho uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wazazi wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلاف بتحقيق قاتل الكفرة والرفضة والزنديق، أفضل الصحابة الشيخ الكبار معدن الصديق والوقار صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار الصادق الصديق قابل الرفيق والإمام الحق والتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين.
Hii ni Mtoro TV.